Ni siku ya bonanza la Mwalimu na Samia, ambapo siku ya leo walimu wameitenga siku ya leo kama siku ya kuenzi na kuutambua mchango wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika elimu. Lengo kuu kabisa la mkutano huu na kongamano hili la siku ya leo ni kuutambua na kuuenzi mchango wa mwalimu katika kuhakikisha ufaulu wa wanafunzi unaongezeka, ambapo walimu wameandaliwa tunzo mbalimbali kwa ajili ya kuwatia hamasa katika kazi zao za kila siku, kuhakikisha matokeo ya wanafunzi wetu yanazidi kuwa mazuri.
Walimu wa mkoa huu mmeendelea kuwa faraja na baraka kwa Wanasingida. Ninasema hivyo sio kwa kuwapamba. Mimi ni muumini wa takwimu, huwa napitia sana takwimu. Kwa hiyo toka nimeingia, takwimu zenu zinasoma kwa kuelekea juu, sio kwenda chini. Na ndio maana mkiniita siku yoyote huwa nakuja, kwa sababu mnanifurahisha, mnafanya kazi zenu kwa weledi, mnafanya kazi zenu kwa uzalendo, pamoja na changamoto zilizopo ambazo naamini wenyewe mmezisema, nyingi zimefanyiwa kazi. Kwa hiyo tutaendelea kuwaunga mkono kwa kuweka mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kufanya kazi zenu. Serikali inafanya kazi kubwa kujenga miundombinu kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Nyinyi ni mashahidi, tuna shule bora kabisa sasa hivi, lakini tunaendelea kuimarisha vitendea kazi ili mradi muweze kufanya kazi zenu kwa urahisi.
Ni kweli walimu wana changamoto, lakini kwa kiwango kikubwa serikali ya awamu ya sita wamejaribu kupunguza changamoto. Kwa mfano, tulikuwa na mrundikano wa walimu wengi waliokuwa hawajapandishwa madaraja, lakini baada ya kuingia mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kiwango kikubwa sana walimu wameweza kupandishwa madaraja. Na kama mmesikia, kuna kitu wanachoitwa madaraja ya mserereko. Kuna wale walimu waliokuwa wameajiriwa lakini wana mpishano wa kimadaraja. Sasa wale walimu wote wameweza kuwekwa kwenye kundi la umri unaofanana katika madaraja. Napozungumza madaraja kwa maana ya cheo ambacho mwalimu anaenda kulipwa mshahara wake. Kama mliajiriwa pamoja, wenzako wakawekwa kwenye daraja kwa mfano la mbele zaidi, wewe kwa daraja la chini. Kwa hiyo wote mnawekwa kwenye daraja lilo moja. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia. Lakini si hivyo, ameboresha miundombinu. Mnaweza mkaona madarasa sasa hivi ni mazuri ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka.
Kama walimu wenyewe kuhusiana na maslahi yao, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Kwa kipindi kirefu kuna walimu walikuwa hawajapandishwa madaraja, sasa wamepandishwa madaraja, tena madaraja mserereko tokea pale alipokuwa na sasa alistahili kuwa wapi. Kwa hiyo amepandishwa madaraja yote mpaka kufikia hapo, ikiwemo kulipa madeni yao ya likizo, ya uhamisho na stahiki zao zingine, na bado yuko tayari kuwasikiliza na kuongea na walimu. Na vivyo hivyo walimu hawa wamehamasika sasa. Utaona hata ufaulu katika halmashauri yetu umeongezeka kwa asilimia karibu 5. Hii yote ni juhudi za kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kujifunzia, ya kufundisha na kufundishia, na ndio maana unaona leo hata hamasa kwa walimu kushiriki bonanza hili ni kubwa mno.
Kama unavyoelewa, mwaka huu halmashauri ya kwanza ambayo imetuongoza kwenye matokeo ni halmashauri ya Ikungi, na kama unavyojua halmashauri ya Singida DC ndio imekuwa halmashauri ya pili, lakini halmashauri ya manispaa imekuwa ya tatu. Hapo hatutaweza kukata tamaa kwa sababu tunajua tukiendelea kufanya bonanza kama hili, kwanza wataona tunawajali, lakini pia watajua kwamba Mama Samia amewasaidia, kwa sababu kwanza wanafundisha kwenye mazingira ya mazuri sana. Ukienda kwenye madarasa utakuta mwalimu anafundisha, darasa liko vizuri, lina tiles, hata akiingia na suti yake atatoka alivyo.
Mpango wetu ni kupunguza, kuondoa kabisa zero katika wilaya yetu ya Singida. Tuna shule ambayo imetoa mfano, shule ya Ipembe hawana zero hata moja, wanaanzia division 3 wanakwenda 2 na 4. Ukienda pale Mungu Maji na wenyewe high school hakuna 4 na 0. Ukienda pia Mwenge high school hakuna 4 na 0. Kwa hiyo hii tunataka tuipeleke kote kwa shule zetu zote. Kwanza mpango wetu kila shule wale 100% wanafunzi. Isiwe tu kwamba kwa wanaofanya mitihani peke yao darasa la 4 la 7 au form 2 na form 4. Hapana. Malengo yetu ni kwamba tunataka watoto wetu wote waweze kupata chakula shuleni.
Zile zawadi lengo lake ni kutoa hamasa kwa walimu wanaofanya vizuri, na ninaamini Mwalimu atakayechukua zawadi ina maana ni yule kweli aliyofanya vizuri. Naomba hizo zawadi zitolewe kwa usahihi, kuwatia moyo, kuwapa hamasa walimu wetu ili waendelee kufanya vizuri zaidi kuko kwenye maeneo yao. Na zaidi zaidi nimpongeze sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuboresha huduma za walimu kwenye utumishi wao. Amepandisha madaraja, uhamisho, walimu wanapotaka kuhama wanahamishwa ipasavyo, walimu wanapohitaji stahili zao mbalimbali wanazipata kwa wakati, na kimsingi madeni ya walimu yamepungua kwa kiwango kikubwa, walimu na watumishi kwa ujumla yamepungua kwa kiwango kikubwa.